Wewe
Shikamoo baba.
shikamoo ya nini tena binti jamani?
Wewe ni kama baba yangu.
Sawa, lakini wakati unapotoka ndani hapo viatu vikaa vinagongana, kakara kikiri, kakara kikiri, nikajua tu moja kwa moja huyu leo kapendeza.
Asante.
Kuanzia hapo chini mpaka kichwani umependeza. Alafu kuhusu lile swala langu lile, kuna lile deni langu la kodi ya miezi 4 ya nyuma ile.
Ndiyo najua.
Sasa lile deni mimi kwa moyo mweupe, moyo mkunjufu, sikudai tena.
Kweli?
Sikudai kweli, hata 100, hata 50 usinipe.
Asante.
Yaani nitawadai wote, nyumba zote, vyumba vyote, lakini sio wewe.
Aya, nashukuru.
Haya mama, naona na kibegi pia umebeba.
Nataka kutoka.
Unataka kutoka?
Ndiyo nataka kutoka.
Haya sawa mama.
Aya, nashukuru.
Haya mama. Katoto kale. Yaani kameshanichanganya kabisa ubongo wangu mimi.
Shikamoo baba.
Samani binti yangu.
Bila samani.
Samani binti yangu, tuzungumze kidogo.
Haina shida.
Be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Sasa binti yangu, kulikoni hapa? Yule ni nani?
Yule ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndiyo.
Kivipi binti yangu? Mpenzi wako kivipi?
Yaani mpenzi wangu, hujui maana ya mpenzi? Yaani mpenzi wangu mimi.
Yaani binti, hii tabia ukuwepo nayo kabla ya kuleta wanaume kwenye nyumba hii. Ni leo kwa mara ya kwanza.
Ndiyo, leo nimeamua nimlete aje apaone ninapoishi.
Sasa binti yangu, nimekusamehe kodi ya miezi 4 ya nyuma iliyopita. Sawa?
Ndiyo.
Nimekusamehe. Sasa iweje baada ya kukusamehe ndo unaniletea vitimbwi mara vitakataka kama hivi ndo unaniletea hapa nyumbani, si ndio?
Nimeamua nimlete mpenzi wangu nyumbani.
Umeamua, si ndio?
Ndiyo.
Sasa wewe binti, kwa akili zako timamu, wewe kwa akili zako timamu kweli zinachaji
Mpenzi haraka haraka huko.
Ndiyo zinachaji.
hivi kweli una akili timamu wewe? Yaani sikiliza, na kusamehe kodi ya miezi 4, miezi 4, alafu nashindwa kujiongeza hapo mzee, nikapata maarifa.
Kwani kuna shida gani baba?
Wewe kabila gani?
Mchaga?
Na mimi ni Msukuma Ngosha. Wapi na wapi jamani, tuna ndugu mimi na wewe.
Mimi sijui.
Watoto wangu na wajua uwajui?
Nawajua.
Nikusamee kodi ya miezi 4 mimi babako.
Hapana.
Sasa kinachofata, chukua takataka ile.
Mbona mwita takataka? Kuna shida gani kwani?
Yaani hakuna shida. Na maanisha umeshindwa kujiongeza, na uchukue takataka yako uondoke naye.
Kuna shida gani mzee?
Chukua takataka hiyo, ondoka nayo. Wewe.
Kwa shida nini mzee? Basi
Toka kwenda. Takataka mbili hizo. Mjini hakuna cha bure. Na wewe kodi yangu ya miezi 4 uniletee.